Wala hapa duniani visasi vinashika hatamu, oh. Vilio vinatawala hapa duniani, visasi vinashika hatamu. Mzee kama ameamua kurudi.
Yo mjomba, kumbe upo huko.
Naam. Nimeamka asubuhi sana.
Za asubuhi mjomba.
Nzuri vipi hali?
Salama, shikamoo.
Marhaba.
Vipi, unaendeleaje?
Mimi nashukuru kumekucha.
Nilikuwa naona viatu hapo, vipi? Maana ukiona kiatu kama hivyo ujue lazima kuna mtoko hapo.
Safari wapi mjomba?
Mm.
Unajua viatu vyangu hivi bwana vipenda sana. Sababu vipesi.
Sawa.
Viatu vingine vile ukivaa utafikiri unajifunza kutembea.
Vizito. Kwa umri wako tunaanza kuvaa maviatu mazito, unaweza ukadhalilika kwa kutoka mbele za watu.
Ni kweli.
Watu wakaanza kucheka. Ni kweli kabisa.
Unajua unapokuwa mdogo
Mm.
ule mwendo unaotembea ukiwa mdogo ule. Haya mtu anakuwekea mikono, haya njoo, njoo mara umeanguka. Basi unapofika utu uzima, alafu unarudi ule.
Mm. Kwa hiyo ile kauli wanasema kwamba mtu ukizeeka unarudi utotoni.
Kwani mjomba hujaona humu? Wazee kabisa wanavyotembea hivi.
Kweli, kwa sababu mtu unaanza kutembea mara umepinda, mara unatambaa.
Naona sasa hiyo.
Ni kweli. Ni kweli, ila Waswahili wanaumba wana maneno makali sana. Sijui wanawazaga nini.
Ni wazee wetu wa zamani.
Sawa.
Walikuwa wana kwanza Mungu alikuwa akiwapa mambo mengi sana.
Ndio.
Sasa hivi watu hawana kwa sababu watu wamebaki na ujeuri.
Ndio.
Watu wamebaki na ujeuri sasa hivi. Hawataki kuelekezwa. Mbona mpaka saa hizi uko hapa vipi?
Leo bwana, mimi siko sawa leo. Maana nimeamka leo. Huko kote kuna uma, huku kuna uma. Mwenyewe nimeamka mwili umechoka choka hivi. Nikaona hapana. Nikaona tu bora niwape taarifa kule. Niwaambie mimi leo sitoenda, najisikia vibaya. Mjomba, kwa hiyo mimi leo nipo kule, mimi sitoenda leo kazini. Kwa hiyo nipo nyumbani. Tuko popote sana. Una ule usia wako na yale maneno yako.
Mm.
Mimi naona leo ndo nitayafaidi zaidi leo. Maana tukikaa saa hizi mpaka jioni nitakuwa nimejifunza vitu vingi sana.
Unajua mjomba, mjenzi ndiye anayejua nyumba anavyoijenga.
Ni kweli, ni kweli.
Sasa mwili wako unaujua mwenyewe. Sasa mtu asikulazimishe, ukiona unakaa ovyo ovyo mwili sasa, vile watangoja ni ubalance mwili kidogo.
Ni sawa sawa kabisa.
Mm.
Hata hivyo mimi nitakukimbia kidogo, kama nadhani haitozidi lisali moja. Itabidi niende kwa yule Dr. Dave, yule rafiki yangu anakujaga yule.
Ndio.
Ah, yule yuko vizuri sana. Yule kidogo na akanicheki cheki. Jomba yule yuko vizuri sana. Kwa hiyo itabidi siku kama tutapata muda itabidi nikupeleke kidogo akakuangalia angalia. So unajua tena nyinyi wazee kidogo mnahitaji akuangalia angalia hasa katika masuala yako ya ugonjwa wako wa miguu.
Ni kweli. Kweli. Hapo umepatia sana. Sababu unaweza kukuta siku moja nyumba yako kaanguka ukashangaa, kaanguka na nini? Kwamba mbona maradhi yalikuwa madogo, lakini kwa sababu tumeyaachia ndio ameshakuwa makubwa sasa.
Yamekuwa makubwa. Ah, nyinyi ndio wazee wetu, lazima tuwajali na tuwaangalie kama mlivyotulea sisi.
Mm. Ni kweli kabisa. Ni kweli.
Vilio vinatawala hapa duniani, visasi vinashika hatamu, oh. Vilio,
Hiyo simu ya nani? Ya kwangu hiyo.
Ya kwako. Hebu subiri nikuchukue.
Haya.
vilio vinatawala hapa duniani, visasi vinashika hatamu, oh. Vilio vinatawala hapa duniani, visasi vinashika hatamu.
Asante. Halo. Marhaba mama. Habari za huko? Hmm? Sio nzuri kivipi?
Baba dada, Baba, dada kafariki.
Kuna msiba?
Asubuhi. Eh, ndio.
Vilio vinatawala hapa duniani, visasi vinashika hatamu.
Sawa mama, nimekusikia. Akuja lazima nije, lakini usiniambie sababu atakuja saa ngapi. Sawa. Haya.
Vilio vinatawala hapa duniani, visasi vinashika hatamu. Vilio vinatawala hapa duniani, visasi vinashika hatamu. Mzee kama ameamua kurudi kijijini, licha ya kuacha yote imembidi arudi kukomesha uchawi. Anasema aliacha mambo yote, lakini amemchokoza kumulia mwana. Ukweli namuuma sana. Kwa nini walimwengu walifanya hivi? Ukweli limuuma sana.
Mjomba vipi? Nimesikia taarifa ya msiba.
Dada yako amefariki.
Kibiriti Kisonoko?
Hapana, dada yako mkubwa.
Lakini mjomba, mbona sikupata taarifa kama alikuwa anaumwa?
Sijafahamu.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Mbwembwele anateseka na mapenzi, familia yake haieleweki.
Hivi wewe mwanamke, nani aliyekuambia ushike simu yangu? Nani aliyekutuma ushike simu yangu?
Mimi kama mke wako nina wajibu wa kushika simu yako.
Sawa, wewe ni mke wangu na kuuliza swali, nani aliyekutuma uchezee simu yangu na ufungue hizo meseji? Sikiliza nikwambie kitu. Wewe wajibu wako sio kuchezea simu yangu. Wewe wajibu wako ni kunihudumia mimi na vitu ambavyo navihitaji na kunipikia chakula. Huo unaotafuta ni ugomvi. Watu wanaepusha shari, wewe unatafuta shari.
Aha. Kwa hiyo mume wangu umeona kufanya kokote mtaani haitoshi, si ndio? Unaamua kunidhihirisha mpaka kwenye simu mume wangu.
Wewe ni mtata. Sasa sitaki ugomvi na wewe. Umenielewa?
Wewe mwanaume gani? Wewe mbona utosheki? Eh? Mbona uliziki? Mwanaume malaya mzima, yani ujitambue, ujifahamu. Maisha kwenye mabovu, kunihudumia uwezi, lakini bado utakutafuta majukumu mengine ikawa mimi mke wako huwezi kunihudumia.
Naomba simu yangu.
Subiri, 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 subiri. Subiri nikuonyeshe. Halo? Lo, malaya mkubwa wewe. Nyo. Mungu akachoka. Wewe ndio mwizi wa meza watu, si ndio? Sasa naomba unisikilize kwa makini. Naomba unisikilize kwa makini. Wewe si hodari sana kubeba meza watu. Sasa kama mwanamke kweli ambaye unayejiamini umekamilika, naomba tuonane. Wewe siku yangu unapajua? Njoo kwa MBWEMBWE hapa tukutane. Njoo kama mwanamke kweli. Mbona ongei kama unajiamini? Eh? Halo? Mwenyekiti? Mume wangu.
Mwenyekiti. Heshima yako kiongozi wangu. Hamna kiongozi, unajua kidogo tulikuwa na changamoto za kifamilia. Sasa simu ikawa hewani, ikaonekana kama anaongea na wewe, lakini nilikuwa nazungumza naye mimi. Ila tu niwie radhi, nimekosea mimi. Ehe. Msiba. Msiba wa nani? Kibiriti amefiwa na dada yake mkubwa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sawa kiongozi, sasa mimi nakuja sasa hivi hapo, tutakuja kuzungumza hapo hapo msibani. Ila tu niwie radhi.
Leta hiyo simu. Halo? Bahati yako amekata.
Sitaki shari na wewe, sitaki ugomvi na wewe. Endelea na mambo yako. Umechukua simu, fanya mambo yako unataka kuyafanya. Mimi naenda msibani. Ukimaliza mambo yako utanikuta msibani.
We, unaniachaje kwa mfano? Yaani hapa ni mguu kwa mguu mpaka huko huko msibani. Kitaenda kujulikana huko huko. Tunaenda wote msibani.
Vilio vinatawala hapa duniani.
Basi sawa. Mimi naona wacha na mimi nijiandae tufuatane wote.
Hapana. Kwa sababu leo wewe mwili wako sio mzuri. Na alafu kwa unavyojua hapa nyumbani hakuna mtu mwingine zaidi ya sisi. Natakiwa utulie. Nitakwenda kwenda kumaliza mambo yote kule.
Lakini mjomba, msiba mkubwa.
Nafahamu mjomba kwamba msiba ni mkubwa. Lakini sasa tuangalie na hali hapa nyumbani hivi.
Binadamu tumebadilika, dunia ya sasa tumekosa huruma, tumekosa
Kweli mjomba. Na ndio sababu leo hujisikii vizuri, sikia ovyo ovyo, mwili wako unachoka. Ili tatizo hili. Inatakiwa kwamba likitokea tuwe wote kama hivi.
Kweli, maana hii taarifa ningeipata nikiwa niko kazini, nisingeweza kufanya chochote kabisa.
Sawa. Tuko pamoja mjomba.
Sawa mjomba. Mimi nachoomba kila kinachoendelea utanijulisha basi.
Haya.
Vilio vinatawala hapa duniani, visasi vinashika hatamu. Oh. Vilio vinatawala hapa duniani, visasi vinashika hatamu. Mzee kama ameamua kurudi kijijini, licha ya kuacha yote imembidi arudi kukomesha uchawi. Anasema aliacha mambo yote, lakini amemchokoza kumulia mwana. Ukweli namuuma sana. Kwa nini walimwengu walifanya hivi? Ukweli limuuma sana.
Salamu alaykum shehe.
Waalaikum salamu. Kwema?
Safi, naona watiatia udhu hapo.
Eh bwana, kama unavyoona hapa natia uzo sasa huko.
Ndio.
Huko mambo ya msibani tunafahamu tena.
Ndio.
Ingefika huko unaweza ukamwona Mpemba bwana swalia maiti. Hamu unavyojua. Sema heshima kubwa vo. Hatoka Pemba se. Mikanjuni, Sahali, Mwembeladi, Chake Chake watu fahamu. Tumesoma. Tumesoma kweli kweli. Kote nimeswalisha huko.
Mimi mwenyewe naelekea msibani huko. Kama hapo mambo yako ushamaliza, basi tuelekee.
Basi sawa. Twende.
Vilio vinatawala hapa duniani, visasi vinashika hatamu. Oh. Vilio vinatawala hapa duniani, visasi vinashika hatamu. Mzee kama ameamua kurudi kijijini, licha ya kuacha yote imembidi arudi kukomesha uchawi. Anasema aliacha mambo yote, lakini amemchokoza kumulia mwana. Vilio vinatawala hapa duniani, visasi vinashika hatamu. Oh. Vilio vinatawala hapa duniani, visasi vinashika hatamu.
Mzee kama ameamua kurudi kijijini, licha ya kuacha yote imembidi arudi kukomesha uchawi. Anasema aliacha mambo yote, lakini amemchokoza kumulia mwana. Ukweli namuuma sana. Kwa nini walimwengu walifanya hivi? Ukweli limuuma sana. Kwa nini walimwengu walimuulia mwana? Kipande cha sanda ndio kimeleta migogoro. Kipande cha sanda kimezua kizaza kijijini. Kipande cha sanda ndio kimeleta migogoro. Kipande cha sanda kimezua kizaza kijijini.